Narok hamjambo? Enda supa pooki. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione watu wa Narok, mnisalimie kwa mkono, nione watu wa Narok. Hey! Yaani mumeamua. Basi watu wa Narok, mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Narok County. Na nimekuwa hii Narok tangu jana, sawa sawa, na nimekuja hii Narok makusudi. Sijakosa kazi ya kufanya ama kukuja matembezi. Mimi nimekuja kazi ya watu wa Narok County. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwashukuru watu wa Narok kwa kura zenu na yenu. Mulinieleza ya kwamba mnataka Narok County ibadilike. Na hii county yetu ya Narok haiwezi kubadilishwa na maneno matupu. Inabadilishwa na miradi ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu Narok County ni kaunti ya muhimu katika taifa letu la Kenya. Mimi nimekuja hapa mambo matano ya muhimu. Jambo la kwanza, mimi nimekuja hii Narok ni kwa sababu tulikubaliana na nyinyi siku ya uchaguzi ya kwamba tutakomesha siasa ya mambo ya Mau Forest. Na sababu hiyo, kuna watu wengine matapeli walikuwa wanasema eti Ruto akikuwa rais atajaza watu Mau Forest. Lakini ili tuwaaibishe wale watu matapeli, jana nimelete title deed ya Mau Forest ili tufunge ile mjadala ya mambo ya Mau, tufunge siasa ya mambo ya Mau Forest. Sasa Mau Forest inajulikana ni mali ya watu wa Narok County, na hakuna mtu tena atawahi kwenda kuingia ndani ya Mau Forest. Tumekubaliana? Na nimetafuta pesa vile vile ya kufence na kuweka ua Mau Forest ili mtu asiwahi kuingia tena ndani ya Mau Forest. Hiyo Mau sasa itatusaidia na mito na maji, ndio tuweze kupata maji ya ng'ombe zetu, tupate ng'ombe ya irrigation ya mimea yetu, ndio Kenya iweze kwenda mbele, Narok ikiwa katikati ya sehemu ya Kenya kwenda mbele. Narok hoye! Narok hoye! Vile vile nimekuja hapa leo na title deed ya watu wa pale Kilgoris. Jana nimepatiana title deed ya watu wa Kilgoris. Leo asubuhi nimepatiana title deed ya watu wa pale Emurua Dikirr. Natoka Olderkesi hapa tumepatiana title deed ya watu wale. Na vile vile nimesema title deed ya watu wa Loita itakuwa tayari, mimi nitakuja kuzipatiana. Kwa sababu tunataka haki miliki ipatiwe kila mtu, ndio mahali mtu anaishi ako na hakikisho ya kwamba pale ni kwake. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja Narok leo ni kwa sababu Narok hii ni kaunti ya watalii. Narok ni kaunti ya muhimu, mnatukaribishia wageni kutoka mbali na karibu, na kwa sababu ya wageni hawa tunapata pesa nyingi kama taifa, na tunapata pia madola ambayo inakuja kwa sababu ya Masai Mara hapa. Sababu hiyo basi tumeamua kama serikali ya kwamba ili kuwakaribisha wageni wanaokuja hapa, watalii wa kutoka mbali na karibu, tujenge international airport hapa Narok County. Mnanielewa jameni? Jana nimekuja kuanzisha ujenzi wa airport. Tumeweka pale milioni 700 ya kujenga runway kama serikali. Na mimi nataka nishukuru serikali ya county ya Narok, MCAs pamoja na gavana wetu Ntutu wamefanya kazi mzuri. Wameweka pesa pia shilingi milioni 700 ili tuwe na terminal building mahali tutakaribisha wageni wakikuja hapa, wastarehe, watulipe pesa, na vijana wetu wa Narok wawe sasa wanachukua wageni kutoka airport pale wanapeleka Masai Mara, wanatoa hawa Masai Mara wanapeleka kwa airport. Si ajira itapatikana hapo katikati? Vijana wa Narok mko tayari ama mko tayari bwana? Vijana wa Narok mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Kazi ya kusafirisha watalii mtafanya? Ama nyinyi ni wale watu wa kuchagua jembe? Mtafanya hiyo kazi? Hebu nione wale walisema mtafanya hiyo kazi. Vile vile mimi nimekuja hapa Narok tena kwa sababu mlinieleza ya kwamba bado kuna sehemu nyingi iko giza hapa Narok County, ati stima haijafika kwa manyata na manyumba zenu. Leo nimeanzisha mradi mkubwa wa Narok County. Tumewapatia pesa bilioni 2.5 kuunganisha stima kwa wananchi wa Narok County. Manyata na nyumba 15,000 kabla ya Novemba mwaka huu tutakuwa tumewaunganishia stima hapa Narok County. Tumeamua kama serikali ya kwamba stima sio starehe ya wadosi, stima ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja na tumekubaliana hawa wabunge wote, kila mbunge anajua pesa ngapi iko kwa constituency yake, na tumekubaliana ya kwamba watatuonyesha kwamba kijiji fulani bado iko giza, manyata fulani haijafika stima, ndio tusukume stima huko, tutafute usawa, ndio kila Mkenya ajihisi ya kwamba yeye ni Mkenya. Tuko pamoja jameni? Hawa wabunge na gavana wetu na seneta tuliketi chini na wao tukapanga pamoja na ma MCAs ile kazi ya Narok County, hiyo ya barabara, hiyo ya stima, ile ya airport, hiyo ya title deeds. Na leo pia nimeanzisha mambo ya barabara hapa Narok County. Nyinyi mnajua umuhimu wa barabara. Barabara inatusaidia kurahisisha usafiri. Barabara inatusaidia kupeleka chakula, mazao yetu ya mashambani sokoni. Barabara inatusaidia kwa mambo ya biashara, inatuzalishia uchumi ndio tuweze kuondoa umaskini. Sababu hiyo tumeweka pesa ya serikali Narok County milioni 700 tayari tumelipa, bilioni 2 tumeweka kwa budget. Ndio sababu hiyo leo nimeanzisha barabara ya kuunganisha Emurua Dikirr, Kilgoris na kule Bomet. Nimeenda pale, tumefungua barabara vile vile kujenga kutoka Sogoo mpaka hapa Ololunga, na vile vile nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka Ngoswani pale kuteremuka Naigara kwenda Leshuta kwenda mpaka Morijo, na tumekubaliana itafika hapo Olderkesi. Watu wa Narok tumekubaliana, na nimesema wakati tunatengeneza hiyo barabara, hii barabara yetu ya kutoka Narok kuja hapa Sekenani imepata homa, si ndio? Si mnaona vile imepata homa pale barabarani, iko mabonde, iko na matatizo kiasi. So nimeambia waziri hiyo barabara wakati tunatengeneza hiyo ya kwenda kutoka Ngoswani pale, hii barabara pia turekebishe. Hatutaki ifike mwezi wa 8 wageni waongezeke na hiyo barabara haijatengenezwa. So hiyo barabara nimeamurisha hiyo barabara vile vile irekebishwe, ndio wageni wetu wafike hapa Masai Mara bila matatizo yoyote. Mbali na kujenga airport, mimi najua ya kwamba wamama wetu hapa Narok ni wamama wa ushanga, si ni kweli jameni? Na huyu mama wenu Rebecca Tonkei ametusumbua sana kusema lazima tujenge mambo ya ushanga hapa Sekenani, na tumetoa pesa ya serikali milioni 114 tujenge hapa Ushanga Hub, mahali kina mama watatengeneza ushanga, watauza ishanga, biashara itaendelea hapa, watalii watasimama hapa, ndio pesa ipatikane, wamama wetu waweke pesa kwa mfuko. Jameni, watu hapa Narok mko tayari? Tuendelee namna hiyo? Si ushanga ya wamama ituletee pesa vile vile. Pia mimi nilikuja jana kusimamia na kusukuma mambo ya hapa hapo Ewasonyiro. Nyinyi mnajua ngozi ya ng'ombe yetu Na mbuzi yetu na kondoo yetu kwa siku mingi ilikuwa inatupwa, ingine inakuliwa na umbwa, ingine inakuliwa na sijui nini. Sasa tumesema ngozi ni mali. Hii viatu tunavaa ni ngozi ya ng'ombe ya watu wengine. Nani alisema ngozi yetu haiwezi kutengeneza viatu? Ndio tumesema ya kwamba tumeweka tanari kubwa hapa Ewaso Nyiro. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 1,600,000. Nimekuja nikaongeza pesa milioni 200 kuongeza tannery capacity. Na sasa mimi nataka niwaeleze watu wa Narok, ngozi sasa tunataka mchunge vizuri sana. Hata saa ile unataka kuweka alama ng'ombe, weka kwa masikio. Wachana na mambo ya ormishire. Ormishire hapana, inaharibu ngozi na inaturudisha nyuma. Kama unataka kuweka alama, weka kwa masikio ya ng'ombe, kata vile unataka, lakini ngozi wachana naye. Tuko na biashara na ngozi ya ng'ombe yako, kwa sababu tunataka kutumia kutengeneza viatu, kutengeneza jacket, kutengeneza bag ya kina mama, kutengeneza leather products, ndio tuongeze ile mapato inaenda kwa wafugaji wetu. Tunataka maziwa itupatie pesa, tunataka nyama itupatie pesa, na vile vile ngozi itupatie pesa. Iko makosa ngozi yetu ikitupatia pesa? Iko makosa? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Ndio nilikuja jana niwaambie ya kwamba watu wa sehemu hii wachana na ormishire. Unabandika ng'ombe, unachoma ngozi, unaharibu biashara. Sisi tunataka hiyo ngozi tutumie kwa kuendesha biashara ya Kenya. Mtafanya hivyo ama nyinyi mnakaa namna gani? Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Vile vile mimi nimekuja hapa ndugu zangu watu wa Narok, nataka niwaambie mambo mengine mawili. Mimi nataka niwaambie tunataka watoto wetu wote wasome. Msikie vizuri. Tunatumia pesa nyingi kama serikali, bilioni 650 kila mwaka ili kusomesha watoto wa Kenya. Na hiyo pesa inatoka kwetu sisi wote, tunalipa ushuru. Sasa wewe mwananchi wa hapa Narok umetoa pesa kwa sababu umelipa ushuru. Hiyo ushuru tumelipa naye watoto wasome, alafu watoto wako unaenda kuwachungisha mbuzi na ng'ombe. Hasara yako na nani? Ni wewe ama ule nani yako na hasara? So ndio tumesema kila mtoto mwenye amefika umri wa kwenda shule aende asome. Na ndio sababu wakati mliniambia ninyoroshe maneno ya CBC, nikanyorosha maneno ya CBC. Nikaajiri walimu wengine 76,000. Nitaajiri tena wengine mwaka huu 22,000. Tuwe na walimu wapya 100,000 kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma ati kwa sababu hakuna masomo na hakuna walimu. Hiyo kazi ambayo tunafanya, tunataka sisi wote tujumuike na kazi ya watoto na kusomesha watoto wa Kenya. Jambo la pili, tumekubaliana vile vile ya kwamba matibabu, kwenda hospitali sio starehe ya watu matajiri. Kila mtu anaenda hospitali. Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu anakuwa mgonjwa? Tulikuwa na bima ingine ya afya ilikuwa inaitwa NHIF, ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo. Mimi nikasema ya kwamba tutabadilisha hiyo sera ya NHIF, tuwe na bima ya afya ambayo haijali mtu mwenye ako na kazi ama hana kazi, mtu mwenye ako na uwezo ama hana uwezo. Kila Mkenya ajumuike katika bima ya afya inayosimamiwa na serikali, kwa sababu afya sio haki ya wale walio na uwezo, sio haki ya wale walio na utajiri. Afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndio sababu hiyo nawauliza watu wa Narok, kila mtu ujisajili kwa SHA, ujiandikishe kwa SHA. Yule ambaye uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako. Ule ambao hauna uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuuza ng'ombe yake, bila ya kuuza shamba yake, bila ya kulipishwa pesa, kwa sababu mambo ya matibabu itasimamiwa na bima ya afya ambayo sisi wote kama Wakenya tunachangia. Watu wa Narok, nyinyi mko tayari kujisajili ama mnangoja? Mumejiandikisha? Watu wa Narok mmejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha, nione kwa mkono.
Ehe, naona karibu watu 60%. Nyinyi 40% mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Eh? Mnangojea nani? Mtafanya kesho? Mtajiandikisha kesho? Kujiandikisha ni bure. Sikizeni. Sawa sawa. Lakini sisi tuko na kipimo. Kama wewe ni mtu uko na ng'ombe mingi utalipa kidogo. Kama wewe uko na ng'ombe kidogo utalipa kiasi. Kama huna ng'ombe yoyote tutakulipia. So story inasonga namna hiyo. Ama namna gani jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mwisho, mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, mumenipatia kwa neema ya Mungu na kwa kura zenu. Nikaamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya kugawanyisha Wakenya. Hatutaki siasa ya ukabila na chuki. Tunataka kuunganisha Wakenya wote. Ndio nikaongea na Mheshimiwa Raila Odinga, nikaongea na viongozi wengine, tukakubaliana tuungane, tushirikiane, sio kwa minajili ya watu binafsi, lakini kwa minajili ya umoja wa taifa letu la Kenya. Ndio tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu, kujitenga, utengano ni udhaifu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wala wanasema tuungane. Mnasema tuungane, tushirikiane, ndio tufanye kazi kwa pamoja, tuweze kujenga barabara na kuweka stima na kuunganisha wananchi na mambo ya afya na kusomesha watoto wetu. Mnasema tuungane jamani, watu wa Narok kabisa. Hebu nione tena wale wanasema tuungane. Bas, kwa sababu ya masaa, mimi najua mmetungojea kiasi, poleni tumechelewa kidogo. Hapa tuko na viongozi wenzangu wengi na wanataka kusema moja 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 moja. Kwanza wacha nianze na naibu wa rais, Deputy President of the Republic of Kenya. Huyu muungwana anaitwa Abraham Kithure Kindiki. Mnamjua huyu jamaa? Huyu muungwana hana ukabila, huyu muungwana hana ujeuri, huyu ni mfanyikazi wa watu.